Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ni Evangelist Boniface, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni Mwokozi katika maisha yangu. Ninampenda Mungu aliye hai, aliyomtoa mwana wa kipekee akakufa kwa ajili yangu. Huyu Mungu ninampenda na ninamtukuza, ni kwa sababu aliniokoa wakati sikuwa nafaa mbele ya macho yake, akanifanya mwana katika ufalme wake. Kwa hivyo nashukuru Mungu aliye hai. Wapendwa wote mnaonitazama, mlio pale nyumbani zenu, mlio pale kwa gari zenu, mnaotembea kwa gari, yote yule ambao anaweza kuwa ananiona, ninakusalimia mahali ulipo katika jina la Yesu. Mungu akubariki na akutie nguvu. Mimi ninaabudu Mungu katika kanisa ya Grace Community Chapel, mahali pale tulio na mchungaji mtumishi wa Mungu aliyomuita ambaye anaitwa Reverend Ernest Muhendo, ambaye ni baba wetu wa kiroho, ambaye Mungu anaomtumia, ambaye Mungu anaomwezesha katika neno. Tunampenda kwa sababu anatujenga imani zetu, anatubariki mioyo yetu, na tunasema Mungu ambariki mahali alipo pamoja na jamii yake. Pia tuko na mchungaji mwingine Festus Musau, ambaye ni mwalimu wa neno, pia ni mchungaji wetu pamoja na wazee wa kanisa. Tunawaombea neema za Bwana na Mungu awabariki. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu pia Festus, Mungu akubariki pamoja na jamii yako. Tuko pale kanisani Savannah opposite, ukiingia Kitengela, ukifika pale Savannah Cement opposite Savannah Cement, tuko mahali pale ambapo palikuwa panachotwa maji kitambo, mahali pamejengwa nyumba ya Blue Triangle Cement ya Portland opposite. Tuko mahali pale, utanipata mahali pale pamoja na watumishi wengine wa Mungu, na Mungu akubariki unapochukua hatua na kukuja kanisani, tubarikiwe pamoja na wewe. Kwa hivyo mimi ninatumikia Mungu na mpenda katika huduma kwa sababu ameniita na nimeamua kumtumikia. Shetani apende asipende, Yesu ni Bwana na atazidi kuitwa Bwana milele na milele. Amen. Nataka niweze kusoma neno la Mungu ambaye unaweza kuwa ulisikia, ambaye unaweza kuwa ulisikia mahali ama ulisomea neno la Mungu. Narudia tena nikisema kwamba ni kama upanga ukatao kuwili, ni kama nyundo inayopasua miamba. Na neno, nguvu za Mungu ni neno lake, kwa maana imani ukuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Watu wanapenda maneno lakini wapendi neno. Narudia tena kuambia kwamba penda neno, maana ndio imani ambayo Yesu alituachia tuweze kuijua, ndiposa tumjue Mungu. Haleluya. Kwa hivyo naenda kusoma neno la Mungu, naye Bwana ataenda kubariki unaponisikiliza. Biblia inasema kwamba kitabu ni kile cha First King 3. Takwambia habari moja ambaye ni ya makahaba wawili, ambaye utaenda kupokea ujumbe huu katika ulimwengu wa rohoni, naweza kutafakari, kwa maana ili neno linakuja kwako na kubadilisha maisha yako. Biblia inasema kwamba First King 3 mstari ni ule wa 16. Biblia inasema hivi: Now two prostitutes came to the king and stood before him. Ni maandiko. On them said, My Lord, this woman and I live in the same house. I had a baby while she was there with me. The third day after my child was born, this woman also had a baby. We were alone. There was no one in the house but the two of us. During the night, this woman's son died because she lay on him. So she got up in the middle of the night and took my son from my side. While I, your servant, was asleep, she put him by her breast And put her dead son my breast. The next morning I got up to nurse my son, and he was dead. But when I looked at him closely in the morning light, I saw that it wasn't the son I had born. Hallelujah. The other woman said, "No, the living one is my son. The dead one is yours." But the first one instead, "No, the dead one is yours. The living one is mine." Kulikuwa na maneno mingi na kunungunika na kubishana katika mtoto. Haleluya. Na kabla sijaendelea, wacha niombe. Baba wa uzima, katika jina la Yesu ninakutukuza na ninakuabudu. Ninakuinua Jehova, uliozifanya mbingu na nchi, ulioumba mwanadamu kwa mfano wako, uliumba viumbe vyote vitambaavyo, vilivyomo, hata zingine isionekana macho ya nyama. Jehova, nakutukuza katika jina la Yesu. Na kushukuru Jehova kwa ajili yeyote anaosikiliza neno hili. Ninaomba neno hili likaweza kumuinua imani yake, likaweza kumbariki, likaweza kumjenga. Neno hili ninaomba Mungu uliye hai likaweze kuanguka katika udongo ulio mzuri, bali isianguke kwa udongo usio mzuri, bali Jehova likaweze kuzaa matunda, matunda tele, na ikaleta uzima katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, nasambaratisha kila kazi zozote za mapepo, za shetani, za ibilisi ambao zinaofanya kinyume na maisha yetu, kinyume na nchi, kinyume na kanisa. Ninakamata mateka ulimwengu wa giza katika jina la Yesu, na kutangaza moto na kutangaza nguvu za Roho Mtakatifu kufanya kazi juu ya wateule, juu ya maisha yangu, juu ya huduma zetu, juu ya kila mmoja, na ukabariki yoyote anaosikiliza katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Somebody say amen. Hallelujah. Nimesoma neno ambaye inaeleza kuhusu wanawake wawili walikuwa makahaba. Hao watu walikuwa wamelala nyumba moja, na wakiwa wamelala nyumba moja, tunaona ya kwamba walikuwa makahaba, na tunaona ya kwamba mmoja alilalia mtoto wake usiku, na wakati alimlalia, yani aliweza kuamka usiku wa manane na akabadilishia ule mwanamke mwingine alikuwa kahaba, akambadilishia, akachukua mtoto aliye hai, akachukua akampatia aliyekufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme ya kwamba wakati alipata asubuhi, huyu aliamka asubuhi na akitaka kumnyonyesha. Haleluya. Na akitaka kumnyonyesha, tunaona ya kwamba alimwangalia na umakini wa macho, alimwangalia yani katika vilindini za macho, alimwangalia katika umakini wa roho, akamwangalia na akaona ya kwamba kumbe mtoto huyu si ule wangu. Akaona ya kwamba huyu mtoto anataka kunyonyesha ni wa huyo mama mwingine alimbadilishia usiku. Na tunaona katika hiyo story huyu mama alikuwa, huyo kahaba alikuwa the servant of the king. Na tunaona ya kwamba wakati walienda kwa mfalme, alienda kumwambia kwamba tulikuwa na huyu nyumba moja, na baada ya siku tatu tunaona ya kwamba tulizaa pamoja, na tukaona ya kwamba huyu alibadilishia mtoto, kesi ikaenda mbele. Na tunaona ya kwamba pale mfalme alitumia hekima na alitumia akili, na akamwambia kwamba basi leteni huyu mtoto tumweze mkatanisha, kwa sababu alikuwa anabishania mtoto aliye hai. Na tunaona ya kwamba yule alikuwa anajua mtoto si wake. Tunaona ya kwamba alimwambia kwamba basi ninampeana. Lakini yule ambaye alikuwa anaona kweli huyu mtoto ni damu ni yangu, Akasema kwamba sitaki kuona damu ya mtoto wangu ikiangamia, sitaki kuona mtoto wangu akiangamia. Basi akamwambia mfalme, wacha tu aende na huyu mtoto. Lakini mfalme akasema kweli huyu mtoto ni wa huyu ambaye amekuja kudai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumzie kitu kimoja ambaye kubadilishwa maisha yako, ya kwamba ukilala unaweza badilishiwa maisha yako. Unaweza lala katika neno, unaweza lala katika maombi, unaweza lala katika jamii yako, na maisha yako inaweza kubadilishwa. Mpendo unaonitazama, unaonisikiliza, uwe ni mchungaji, uwe ni president, uwe ni governor, uwe ni nani, hakuna mtu yote chini ya jua hasiweze kulala akose kubadilishiwa maisha yake, kwa sababu tunaona ya kwamba wakati yani walilala, tunaona ya kwamba Yesu akipeana akisema ya tunaona ya kwamba wanafunzi wa Yesu wanamwambia Yesu, tulipanda mimea vizuri kwa shamba, na baada ya kupanda tunaona ya kwamba baada ya siku yake wakapanda ya kwamba pamepandwa magugu. Yaani magugu ni wakati mimi unapanda mahindi, mimi unapanda maharagwe, lakini asubuhi yake unaenda unapata pale kwa shamba pamepandwa vitu, yaani unapata ya kwamba kuna makwekwe. Na ndio sababu unaonanga kwa shamba tunang'wanga makwekwe, ndiposa mahindi, maharagwe ama mbegu yoyote ama mmea wowote upate amani, ili uweze kukua vizuri. And that's why tunachukua jembe tunaenda kuondoa makwekwe. Na Yesu anawaambia kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni, kesheni na kuomba. Tunaona pale Yesu anazidi kuambia wanafunzi wake hivyo, kwa sababu kuna hatari wakati watu wanalala katika maombi. Kuna hatari wakati watu wanalala katika neno. Maana Yesu ni uzima na ni mwokozi katika maisha yako, lakini ananyoosha mkono, anaona ya kwamba wewe umegeuza shingo yako, utaki kumtazama. Anakuja usiku wa manane, anapata umelala wewe, anapata wewe na bibi yako ampatani. Kisirani imekuwa usiku kwa mchana, mmekaa mpaka asubuhi mkikombana. Anakuja anapita, maana anapata ya kwamba mumeshaimbiwa, anapata ya kwamba mumeimbiwa mawazo, anapata ya kwamba basi mlikumbali shetani ashambulie ndoa yenu. Nataka niseme kitu ya kwamba huyu mwanamke wakati alitazama mtoto, alipata huyu mtoto amebadilishwa. Kuna kitu tunafaa kujua ya kwamba tunaweza badilishwa maisha yetu kama tutakuwa awake. Na nataka nikwambia kwamba mahali ulipo, amuka. Amuka katika usingizi wako, usije ukabadilishiwa maisha yako. Maana kashetani alikuja kuua, kuiba na kuharibu. Kwa nini neno la Mungu inatuambia alikuja kuua, kuharibu na kuiba? Kitu ya kwanza anakuja anakuiba mawazo. Kitu ya pili sasa anakupeleka to the destruction. Na kutoka kwa destruction anakupeleka to kill, anakuua. Na tunaona ya kwamba basi kwa maana ni Mungu wa ulimwengu huu anawinda watu wa Mungu usiku na mchana ili aweke chini. Tunaona anatafuta nyota za watu aweke kuangamiza. Kwa maana kila mtu ako na malengo katika maisha yake. Kila mtu ako na mpangilio wa maisha yake. Lakini shetani is not happy. Anataka kuzuilia baraka zako usiweze kufika hatima yako. Maybe wewe Mungu alikuita kama mwimbaji. Maybe Mungu alikuita kama mchungaji. Maybe Mungu alikuita yani kama wewe shemasi. Lakini tunaona ya kwamba maana shetani anajua hivyo, anataka kuzuilia. And that's why anatazama wapendwa, anapata watu wamelala kwa maombi. Watu siku hizi hawaendi kesha. Watu siku hizi hata wakiambiwa siku ya maombi hawaendi. Watu wakiambiwa waende kanisani, watu wamedidimia. Hata Kenya unapata ya kwamba watu waendi kanisani. Watu wengine wamejitenga na imani zao, wanasema ya kwamba tutaenda kusikiza upasa kitu gani. Yesu alisema wasikilize, lakini usifanye kama wao.
Sikiliza neno lililo njema ikujenga imani yako, maana mwenye imani atamwona Mungu. Maana anaopenda Yesu, Yesu atamsaidia. Maana mbinguni anaombea waliomkubali. Hata wewe nakuuliza leo, ulimkubali katika maisha yako? Maana anaombea waliomkubali. Nataka niseme kitu kimoja, nikwambia kwamba unaona watu wengine hapa chini ya jua, unaona ya kwamba ninapozungumzia mambo ya kuibiwa maisha, watu wengine wanakaa maisha si yao, maana shetani is not happy katika maisha yako. Watu wengine, yani shetani afurahi maisha yako. Kwa nini niseme namna hiyo? Hata katika biashara yako, maana ufika kwa biashara yako, unaombea biashara yako asubuhi, yani unatakaza mahali pale, yani wanakuja wale ulimwengu mwingine, wanakuja wanafanya vituko usiku, na unakuja napata kwamba unaona yani business yako haiendelei. Maana kitu ya kwanza utakabidhi Mungu kwanza. Unapeleka mtoto shule, mtoto ni mwerevu, mtoto amekuwa mzuri, akifika shule anaanza kuwa mkea, anaanza kuja namba mbaya, mtoto anaanza kuwa sumbufu, anakimbia kwa choo, mara kwa kilasi ni yeye makelele. Roho imetumwa ili aweze kukamata maisha ya mtoto wako, lakini nyumbani wewe unaamuka uombee mtoto wako, wala ufuniki na damu ya Yesu Kristo. Mtoto anaenda shule, hauchukui hatua kuombea mtoto wako. Nataka nikwambia kwamba anaweza ibiwa. Unapata ya kwamba umesoma, ya kwamba wewe umesoma, huko na degree, huko na diploma, huko na certificate, lakini haikusaidii. Chunguza na macho rohoni, ni nini anafanya kuko anateta. Kwanza njia zako ni sawa na Mungu. Kwanza imani yako iko kwa Mungu. Ama uliweka irizi kwa mfuko, ikuwe tumaini yako ikutafutie kazi. Ama ulikimbia kwa wale wanajiita waombezi ambao ni waganga, ambao ni digital. Bwana Yesu asifiwe. Wanakupatia mikufu, wanakufanyia vituko, na wewe hukufunguka macho, kumbe wewe umeshaimbiwa. Shetani amekuchukua, amekupeleka katika wrong direction. Funguka macho na uangalie ni nini. Haleluya. Unaweza badilishiwa hata familia yako. Wewe unatoka kule, unakuja kwa nyumba, uliacha bibi yako ni Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kwa nyumba ya kwamba ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, anakuambia amen baada ya dakika mbili. Anakuambia amen baada ya dakika mbili. Ukiwa tena pale, tunaona ya kwamba unaona yani uelewi bibi yako anakuwa kisirani, hataka kusalimia, hataka kukaribia wewe. Kumbe shetani alikuja akamweka sura nyingine, ulikuwa unaona anakaa brown, anaanza kuwa anakaa nyani. Na wewe unafika pale kwa nyumba unaanza kumuita nyani hii. Unaanza kumuita majina mbaya. Hata wengine wameokoka, wanatusi bibi zao, wanatusi mabwana yao na wameokoka. Haleluya. Wewe kumbe hujajua wakati ulilala kwa maombi, shetani alikuja akapata kuna nafasi. Basi akajua kwamba waje niimbe bibi yako. Haleluya. Unabadilishiwa, unaweza kuanza kwa malaya. Haleluya. Haleluya. Unaweza badilishiwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambia kwamba usilale kwa maombi, usilale kwa neno, usilale kwenda kanisani. Mpendwa, wewe sijui tumaini lako umeweka wapi? Umeweka kwa waganga, umeweka kwa irizi zako. Wacha nikwambie, umefungwa macho, huko katika usingizi. Toka katika hizo vitu, maana utapata asubuhi imefika. Tukiwa usiku utapata asubuhi imefika, na baada yake ni kifo cha milele na ni kuangamia. Na Yesu hako pale anakuhitaji, lakini umegeuza shingo yako. Na Biblia inasema haonyaye mara mingi hashipaza shingo huvunjika ghafla, wala hapati dawa. Wewe unaambiwa kwamba achana dhambi. Wewe unaambiwa kwamba achana njia hii ni mbaya, ni potofu. Wewe unaambiwa hii, wewe unakuwa kigeukeo. Watu wengine wanaabudu mali ya dunia hii, wamemwacha Mungu. Watu wanakimbizana vile atakuwa na pesa mingi kwa account. Watu wanakimbizana vile atakuwa maarufu, hao na gari mingi na magorofa mingi. Watu wanakimbizana kuzaa warembo.
Hata Ayubu alikuwa amezaa warembo wengi wazuri kuliko wako, lakini kwanza wakaenda, ndio Mungu akampea wengine. Haleluya. Wanakimbizana na vitu za ulimwengu huu na ni za muda tu. Mtu anakataa kupea bibi yake pin number ya bank. Mtu ananunua ma plot, lakini anakataza kujua watoto wake wajue. Na ujue ya kwamba utakufa baada ya kuficha. Ni watu wangapi walikuwa na mali na wako leo? Yesu akauliza, baada ya kupewa ulimwengu wote na upoteze nafsi yako, kuna faida gani? Na ndio tunaona anakutana kijana, anamwambia vizuri, enda uuze mali yako ukuja unifuate. Na tunaona kijana anakasirika, akakosa kujua huyo anaomwambia hivyo ndio mwenye mali na ndio mwenye uzima. Anabishana yeye. Na tunaona hapo tena mbele, tunaona Biblia inasema ya kwamba, na tena tunaona ya kwamba yale anakuja kwa mfano wa tajiri mwingine, anasema ya kwamba sasa nitavunja ngala nilio nazo niweze kuchukua mali, yaani ile vitu zote nilio nazo niweka ghala moja, na kisha naambia nafsi yangu pumzika. Naye Jehova usiku akuja kuambia kwamba nataka nafsi yangu. Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Wewe unakimbizana usiku na mchana, ulali, unalala saa 7. Unakimbizana na mali yako, lakini maisha yako kwanza hujapeana Mungu. Wewe hujapeana maisha yako kwa Mungu. Nataka nikwambie mpendwa, wacha mchezo na hii maisha ni mafupi sana. Uwe ni tajiri, uwe ni maskini. Na kutaka nikwambie mahali ulipo, geuza nia zako kwa Mungu. Wacha kulala kwa usingizi. Angalia nini, kwa nini kuku wanateta. Angalia nini inasumbua maisha yako. Unaweza kuwa wewe ni tasa. Angalia, umelala kwa usingizi. Omba kama Hana, utapewa Samueli. Omba, utapata Samueli. Unaweza kuona mambo imekwama, lakini jiulize kama unaomba. Ikikwama kama unaomba ni sawa. Ikikwama kama wewe ni mwombezi ni sawa. Maana Mungu ana makusudi lake na itatimia kwa wakati wake. Lakini wewe uombi, uendi kanisani. Ni nini anafanya kuku anateta? Nataka nikusomea neno lingine kwa hapa. Nataka nikwambie mpendwa, jua Mungu anakuhitaji. Mungu anataka kutoka usingizi wako. Yesu aliweza kutoa Lazaro kwa kifo. Yesu anataka kutoa kwa kifo chako. Wewe umekuwa ukisumbuka na magonjwa. Wewe umekuwa umesumbuka na bibi yako. Wewe umekuwa umesumbuka na kazi maishani mwako. Chunguza, funguka macho. Siri ni Yesu. Dawa ni Yesu peke yake. Dawa ni Yesu. Nataka nikwambie hivyo. Mimi nataka nikwambie dawa ni Yesu. Wewe unataka kuitisha kiti katika 2022. Wacha kukimbia kwa mganga. Mimi nilikwambia kwamba baba yetu ni mganga. Na saa hii anageukia Mungu na ninamwombea apate kuokoka. Namwombea baba yangu apate kuokoka. Maana hakuna mtu yote wa shetani, watu wote ni wa Mungu. Wanakimbia kule kwa waombezi, kwa wenye kuonesha nyota. Utaonesha mpaka lini? Na Yesu alisema ufalme wa Mungu huko na kule na kule na kule, unakaa ndani yenu. Yesu anakaa ndani yako. Piga magoti pale kwa nyumba yako na umuite na ataitika na atakupatia jawabu. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba mpendwa, wewe mchungaji, unaona ya kwamba sadaka imepungua. Unaona ya kwamba yani kanisa ni kama iendelee. Simama kikamilifu katika Bwana. Omba, wacha kukimbia kwa washirika. Omba. Omba na Bwana ataita, atawaleta. Tunaachilia roho ya msako inawafungua wanapokula mikuka na bangi na vitu za dunia hii. Na unajua kwamba wewe unakula mkuka wewe. Na unakula vitu za dunia wewe. Nataka nikutangazia, okoka. Maana mimi najua Nebukadneza peke yake ndiye yeye alikula baada laana. Yani baada Mungu mkataa, ndiye alituma mtu msituni akaenda kukula matawi na wanyama. Na wewe mwanadamu unakula matawi. Si kwa mbaya, lakini nakwambia wacha kulala. Niangalie ni wangapi wale wamekula matawi maisha yao inaendelea vizuri.
Mtu anakula matawi, anakuambia kwamba hati hii mkuka, hati inanionyesha nitajenga ghorofa. Mwingine anakuambia hati mimi naweza tembea hapa mpaka Mombasa na mguu nikitafuta bibi ya kuoa, na uko na slippers. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza peke yake ndiye alikula hizo baada ya kukataliwa na Mungu. Kwa nini unakula hizo vitu za ulimwengu zinaharibu hekalu la Mungu? Wewe ni hekalu la Mungu, kwa nini unachafua? Roho wa Mungu anakuja usiku anapata hakuna nafasi. Jitakaze, tubu dhambi zako, achana uovu, achana vitu mbaya, ukaribie Yesu katika moyo wako. Wacha kulala katika usingizi. Nataka nikuambie hivyo katika jina la Yesu. Nataka nikusomee neno. Iko kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Songs of Solomon 2:15. Biblia inasema kwamba Songs of Solomon ama wimbo ulio bora. Nataka nikuambie wewe ulio pale nyumbani, sikia maneno 15. Catch for us the foxes. Mukawakamate mambwea wadogo wadogo. Yani inasema ya kwamba catch for us the foxes, the little foxes that runs in vineyard, our vineyards that are in bloom. Tukamatie mabwea wadogo wadogo wanaofanya yani misabibu yetu isichanue. Tukamate mabwea wadogo wadogo wanaofanya misabibu isichanue. Swali ni je, mbweha ni nani? Mbweha ni mnyama anaofanana na umbwa. No, mbweha anakuwa trick sana. Anakujanga kwa mboma, anapata umbwa amelala pale. Na kwa maana umbwa anataka kufanana na mbweha, mbweha anachekesha umbwa na wanaanza kufanya urafiki na wanacheza. Wanacheza kule na wanacheza kule, wanacheza hapa na hapa. Yaani umbwa anasahau ya kwamba yeye amewekwa kwa mboma ili aweze kulinda kuku, mbuzi na ng'ombe na hatari yoyote. Nasema hivi ya kwamba neno la Mungu inasema tukamatie mabweha wadogo wadogo wanaofanya misabibu isiweze kuchanua. Kuchanua namna gani? Yaani ni kama hiyo makwekwe ambayo nilikuwa naongelea nikisema makwekwe ikiwa kwa shamba ama weeds inaweza mahindi isiweze kuwa vizuri. Ndio sababu mama anapozaa mtoto anamnyonyesha, anampea chakula vizuri, ndiposa akapate kuwa na afya. Na ndivyo hivyo ya kwamba Mkristo ama wewe unapochukua hatua yako na kuingia katika chama hii ya mbinguni, ndiposa ukaweze kunona katika mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiposa ukaweze kunona mambo ya rohoni ama ya ndani. Mwili wa nje wacha uweze kukona, lakini mwili wa ndani upate kunona. Maana watu wengine wako na kitambi, lakini tu ni udongo, anapokufa anaisha hivyo, hata ana faida. Haleluya. Ni heri unone ndani ukiwa umenona, heri ukonde lakini ndani umenona kule mbinguni, kwa jina la Yesu. Na ndivyo hiyo nakupea mfano nikikwambia bweha wanacheza na umbwa, umbwa anasahau yani kile kinamfanya akae kwa mboma. Baada yake bweha anachukua mwanambuzi, anapita na mbuzi, anapita na mwanambuzi, anamwimba, anaenda kumkulia msituni. Na hapa tunaambia kwamba tukamate au mabweha. Hawa mabweha ni wakina nani? My brother, my sister, mtazamaji na unaonisikiliza, nataka nikuambia kwamba unaweza kuwa wewe ni pastor Na ya kwamba katika wazee wa kanisa kuna wengine wako na roho kama ya Yudas Iskariot. Kuna wengine wanaopanda mbegu ya fitina, wanasababisha kanisa isikue, wanasababisha wanakwaya wasiweze kuinuka, wanasababisha na hata kanisa isiweze kusonga mbele, ya kwamba na mchungaji, na kwa sababu ya sadaka iliyo nono anamuweka mahali pale, na anajua hii ni mbea, inasababisha kanisa isiendelee, inasababisha maisha ya Wakristo isiweze kupokea amani ya Mungu. Basi Mungu anataka utoe hiyo bwea. Angalia na macho rohoni, angalia na macho ya ndani, utaona hao mabwea. Hao mabwea utawatoa namna gani? Kwa maombi. Hao mabwea utawatoa namna gani? Kwa neno. Hao mabwea, Yesu anataka hizo mbea uweze kung'oa katika maisha yako pale nyumbani kwako, ya kwamba ulienda kwa mganga ukawewa, ukapewa ngozi, ukaweka kufunga mara 7, na ukaambiwa weka pale kwa nyumba yako chini ya kitanda ya mume wako na mume wako na bibi yako, ya kwamba mambo yako itakuwa mzuri, na wewe unajua, na inakusababisha usiabudu Mungu, inakusababisha maisha yako isiendelee vizuri. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, toa hiyo mbea chini ya kitanda. Hiyo ni mbea inafanya familia yako isiendelee. Unaanza kusema ho pastor, ho nataka maombi, lakini pale chini ya kitanda kuna uzi ulipewa na mganga kitambo, kuna vitu ambazo uliziweka pale sio mtukuza Mungu. Enda ung'oe. Vitu ulipewa na muombezi, enda utoe kwa jina la Yesu. Hizo ni mbea. Wewe ulileta kwa nyumba yako, inafanya mtoto anakuwa mwizi, anafanya mtoto akuwe kahaba, inafanya mtoto akuwe kisirani, unamwambia asikii. Na wewe mwenyewe ulileta shida kwa mama yako. Toa hiyo mbea kwa jina la Yesu. Haleluya. Nataka nikwambie kwa heshima, kwa unyenyekevu, angalia yale mambo inafanya maisha yako isimtukuze Mungu. Wacheni naye. Wewe my brother, umekimbizana na ndogo ndogo, umekimbizana na malaya. Hey, wachana na mabwea. Na ukitaka kujua, enda kaulize mtumishi wa Mungu Samson vile kuliendelea. Alikutana na mbweha na alikana, akaambiwa wachana na Mafilisti. Na ndio naona Samsoni anashika mambweha wawili, anaunganisha mkea na anawakisha moto, anachoma hao Mafilisti. Nataka nikwambie nini? Ya kwamba maliza mabweha. Kuna mabweha wengi kwa biashara yako wanaokuzunguka. Vitu umeweka pale, unapewa shilingi kule kwa kuzimu, unakuja kuangusha pale ilete pesa. Angalia mwisho wako. Yesu anasema njooni nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mzigo wangu ni laini, na wewe unaenda kuchukua za waganga. Wacha nikwambie mpendwa, Tanganyika, kila kitu kuna mwanzo na mwanzo na mwisho. Nataka nikwambia kwamba heri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Heri jina njema. Kaa bila kitu. Kaa kila bila kitu. Lakini umuone Mungu. Haleluya. Kama maisha yako iko namna gani, hata kama iko namna gani, haijalishi. Lakini nataka nikukwambie nikimaliza, kamata haya mabwea. Kamata haya mabwea. Mabwea. Haleluya. Maana ni wengi katika Wakristo, katika kanisa, katika taifa la Kenya, mabwea ni wengi. Pale kwa serikali wako pale mabwea. Na ni wengi wanafanya serikali isonge mbele, wanafanya kanisa isonge mbele, wanafanya familia isonge mbele. Kuna mambo ya siri za rohoni unafanya inakusababisha usimwone Mungu. Achana hizo vitu kwa jina la Yesu. Tengeneza njia zako, nyosha mapito yako, ondoa vile vitu ambayo mtukuzi Mungu. Mwabudu Mungu aliye hai, mwabudu Jehova peke yake kwa jina la Yesu. Abudu Yesu peke yake. Yesu ni mwamba wetu. Yesu ni mwokozi wetu. Yesu ni jiwe la pembeni, alikataliwa, lakini mwisho hata leo wanasema Yesu ni Bwana. Hata kuzimu hawezi taja hiyo jina. Na ukitaka kujua ni kweli, enda waambie mmoja ataje. Akitaja, pigia mimi simu, tapeana simu namba yangu.
Ndio ujue Yesu ni Bwana. Alikuja kukomboa ulimwengu ukiwa giza, na sasa akaja neno kukakuwa nuru. From the beginning there is a word, and that word was with God, and the word is God, and become flesh. Hey, ikiwa fresh namna gani? Yesu akatoka mbinguni na akakuja duniani na akakuja kwa mwili wake, akaacha utukufu, na tunaona akanyang'anya shetani funguo na mamlaka. Sasa saa hii ana hiyo funguo, atabisha wapi? Anatafuta watu wa kuangamia na yeye, na wewe umeshakumbali. Kama uko kule na kama ulidanganywa, mpendwa, toka kule, kwa sababu utaangamiza nafsi yako. Haleluya. Mimi nataka nimalizie na kusema ya kwamba tengeneza njia zako, tubu dhambi zako, geuza nia zako, elekeza mawazo yako. Biblia inasema ya kwamba Mungu Kolosai 3 ya kwamba Mungu Yesu alikufa na sisi na akafufuka na sisi. Connect mawazo yako kwa Mungu, connect maisha yako na kwa Mungu, connect jamii yako kwa Mungu, watoto wako na kila kitu, connect kwa Bwana. Tubu dhambi zako, dhambi ni bwea, na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Mungu atakubariki unapochukua hatua yako. Unapochukua hatua yako, achana hiyo maisha. Kama umeshindwa ile ulimwengu mwingine, jaribu ulimwengu niko. Jaribu kwa Yesu. Umejaribu kwa shetani imeshindikana, jaribu kwa Yesu na maisha yako itabadilika. Heri ukufie kwa Yesu, bali usikufie kwa shetani. Haleluya. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Mimi nikimaliza, nataka niombe na mtu ambaye atampokea Yesu. Watu wananiuliza wokovu ni nini? Wokovu ni kutubu dhambi zako. Wokovu ni kutubu dhambi zako na kuzingatia mambo ya Mungu na kuachana na njia mbaya na mambo isiyompendeza Mungu. Hiyo ndio wokovu. Watu wengine wanasema wokovu ni kubeba rosary. Wengine wanasema wokovu ni kutumbukiza kwa maji. Biblia inasema ya kwamba Psalms 115 verse 4, tunaona ya kwamba pale Biblia inasema ya kwamba ziko na macho lakini hazioni, ziko na miguu lakini haziendi, ziko na mikono na ishiki. Hendo jisomee pale. Na Biblia inasema ya kwamba maana nyinyi msomi neno, soma neno. Wale wanaozitumia na kuzitengeneza watafananishwa nazo. Uliza wakati walienda pale wakavuka mto wa Jordan na wakatengeneza kang'ombe ambao ni ya dhahabu, kulienda aje kama walifika Kanaani? Wewe saa hii unang'ang'ana na kubeba vitu, wengine wanabeba rosary. Rosary haitakupeleka mahali. Wengine wanasema siku ya Sabato, Saturday. Yesu ndio Sabato mwenyewe. Alisema mwabudu Mungu katika roho na kweli, hamtaniabudu kwa mlima wala Yerusalemu. Haleluya. Mwabudu Mungu katika roho na kweli. Mambo ya kupingana na dini, achana mambo ya dini. Yesu atachukua kanisa ambalo halina maua. Atachukua kanisa ambayo haina maua. Wewe unasema kwamba naabudu Saturday. Wewe unasema ya kwamba mimi naabudu si wapi. Wewe unasema kwamba kanisa yangu ndio hii. Wachana nazo. Sisi wote ni mwili moja, tunaabudu Mungu mmoja. Wachana na hizo. Enda kanisani waabudu Mungu katika roho na kweli. Na mahali ulipo, kwa nyumba yako, kwa gari, kwa baiskeli, kwa kila kitu, kwa punda juu, kwa farasi, abudu Mungu aliye hai. Na wachana mambo ya ulimwengu hii na maneno mingi na doctrines zinatengenezwa za uongo. Wapendwa, nataka nikwambia kwamba tengeneza njia zako sawa na Mungu. Enda kanisani panaoabudiwa katika roho na kweli, si mambo ambao unabadilishiwa wokovu na pesa. Achana na hizo vitu. Haleluya. Si mahali ambapo unatafuta imani kwa vitu za dunia. Jiulize siku ya mwisho, maisha yako itakuwa wapi? Na imani yako umeweka wapi? Toa imani yako kwa mwanadamu, toa imani yako kwa mganga, toa imani yako kwa shetani, toa imani yako kwa vitu umeweka kwa nyumba. Kama ulipewa kifagio, kama ulipewa mawe, kama ulipewa kitambaa, kama ulipewa vitu ambazo hauzielewi, enda utupe na uchome. Maana Yesu peke yake ameinuliwa kuliko vyote. Tazame peke yake na utapona maisha yako. Hata kama ni magonjwa gani, hata kama umesumbuka, tazama Yesu. Yeye ni mume wa wajane, yeye ni Bwana, ni Bwana wa mabwana. Yo yatima Anaponya magonjwa, korona, mazugu yale yameshindikana duniani. Kimbilia kwa Yesu na utapona. Nataka niombe na wewe. Wewe ambao hujaokoka, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, uovu wangu wote, makosa yangu yote. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, futa jina langu katika kitabu cha mauti. E Bwana Yesu, nisaidie, niokoe na dhambi na makosa na mambo ya ulimwengu huu, ili nikaweze kuona milele na milele. Siwezi bila wewe. Bwana Yesu nisaidie. Sema amen. Wewe uliye pale nyumbani kuna shida zako na mambo zako zinakusumbua. Shida zimekuwa kwengi kwa watu, kwa wachungaji na kwa kila mtu, lakini Yesu anaweza. Nataka tuombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninashukuru na kushukuru kwa kila mmoja amenisikiliza. Ninakushukuru kwa yote anaonitazama. Nakushukuru Jehova kwa kila mmoja. Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba ukabariki watu wako. Ninaomba na ukaponya watu wako. Ninakuomba ya kwamba ukafanye msako juu ya watu wako, ukiponya na kukomboa, ukiweza kuwaondoa katika maisha ya giza na kuwaleta katika ulimwengu wa nuru. Yesu wa mwana wa Mungu, ninaombea walio wagonjwa ambao wamesumbuka sana, ninawaombea uponyaji juu ya nyama na damu. Kwa mapigo yako msalabani tulipokea wokovu, nami natangaza wokovu juu ya familia zao, wokovu juu ya mili yao, wokovu juu ya biashara zao. Natangaza neema na kibali, natangaza afya, natangaza nguvu za Roho Mtakatifu na kujaza Roho Mtakatifu juu ya maisha yao. Bwana Yesu, asante kwa maana utawabariki, maana utaenda kuwaponya, maana utaenda kuwapigania yule ambaye anateseka, yule ambaye ana mwanzo na mwisho, na utaenda kumwinua kama vile uliinua yule mwanamke mjane akiwa na mtoto wake akitarajia kukufa, ukatumia mtumishi wako na ukafanya muujiza. Ndivyo hivyo natangaza muujiza kwa yule anaonitazama, kwa yule anaonisikiliza, watoto na wamama na wazee wote, ukawatendee mema na ukawabariki Jehova. Asiye na kazi natangaza kupokea kazi. Aliyo mgonjwa amelazwa hospitalini natangaza kupokea uponyaji. Yule ambaye ana amani kwa familia yake wamekosana Bwana, natangaza amani. Wale ambao Jehova wanao shida mbalimbali ukawatembelea na kuwaponya. Ponya nchi yetu ya Kenya wakati huu Jehova, naomba ya kwamba ukatende mema, ukadhihirishe katika viongozi wanaotuongoza na wale ambao wana mabaya na wale ambao wajielewi, ukaweza kuwasaidia, na wale ambao Jehova Mungu ambao wamefungwa macho, naomba wakafunguke wakaweze kuona. Yesu asante kwa maana utaenda kuwaponya. Ninakushukuru na ninakuabudu. Pokea sifa na utukufu. Wewe ni Elishadai, wewe ni Adonai, wewe ni Jehova Nisi, Jehova Elishadai, Jehova Rava, Jehova Elohim. Bwana, pokea sifa na heshima, mwana wa Mungu aliye hai. Sifa zote ni zako. Nasambaratisha kazi za mapepo na mashetani kuzimu na kila njama zozote zinazopangwa kinyume na maisha yangu, kinyume na jamii yangu, kinyume na wapendwa wananiangalia na taifa la Kenya kwa jumla na kanisa, nikiangamiza kila roho zozote za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema na kibali na ulinzi wa kiungu ukakuwe juu yetu. Yesu, pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Somebody say amen. Barikiweni sana, Mungu atendee mema, na mnapopata nafasi kujeni The Grace Community Chapel tuweze kuabudu na nyinyi Kitengela, at the river pale Savannah Falls City, tukiingia mji wa Kitengela, na Mungu awabariki. God bless you.